Jesus is King, and he is on the throne.
Yesu ni mfalme na yeye yuko katika kiti chake cha enzi.
God bless you all.
Mungu awabariki wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So we have an announcement for tonight.
Tuna tangazo kwa jioni ya leo.
I have made a promise to you.
Nimewaahidi hapa na mnakumbuka ahadi yake?
Do you remember?
Yes, they do, they remember.
Okay.
Sawa.
So every person here will receive a copy of the Word of God.
Kwa hiyo kila mtu hapa atapokea nakala ya Agano Jipya la neno la Bwana.
Now we have a little problem.
Sasa tuna tatizo moja.
You see, there's many people here.
Unajua tuko wengi sana hapa.
And this is a good thing.
Na hilo ni jambo jema.
But if we don't have order,
Lakini tusipokuwa na utaratibu
then we cannot give everybody a Bible.
hatuwezi kumpa kila mmoja hiki kitabu.
I would ask a few things from you.
Nitawaomba mambo machache.
I would ask that everybody only take one,
Niwasihi kila mmoja achukue kitabu kimoja tu
so that there is enough for everybody.
ili vitabu vitoshe kwa wote.
Now, this is how we're going to do it.
Sasa tutafanya hivi.
My friends that are in this section,
Rafiki zangu walioko upande huu,
when Pastor or when Bishop Peter is finished preaching,
wakati mhubiri atakapomaliza kuhubiri,
I will ask you to move somewhere there.
ninyi mlioko hapa nitawaomba msogee wote upande huu.
Do you see the buses?
Je, mnayaona haya mabasi mawili?
Do you see the buses?
Mnayaona mabasi haya mawili?
If you go to the buses,
Ukienda katikati ya hayo mabasi,
between the buses,
katikati ya hayo mabasi mawili
and also between the white bus and the container,
na upande ule wa basi, katikati ya basi na ile container pale,
at the end of that bus,
kule mwishoni mwa basi,
there will be somebody there that will give you a Bible.
kutakuwa na mtu mle ambaye atakuwa anagawa vile vitabu kutokea ndani ya basi kwenye dirisha.
Once you have received your Bible, we ask that you go home.
Ukishapokea tu Biblia, tunakusihi uende nyumbani, usirudie tena mara ya pili, ili kila mtu apokee kitabu.
Do not come back around, so that everybody has an opportunity.